Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Omega Online TV. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha The King Solomon Karaoke, kipindi ambacho kinatukutanisha na waimbaji mbalimbali na hata wasio na vipaji ila wenye uwezo wa kuimba nyimbo za watu wengine. Na leo hapa studio tuna mgeni mwingine, na leo ni siku ya tofauti kidogo, maana tumezoea kuona kwamba wageni wanaotutembelea mara nyingi wanakuwa ni wa kike, lakini leo tuna mgeni wa kiume na tupo naye hapa. Karibu sana, na tupo na mtumishi tunakwenda kuanza naye. Usitoke katika chaneli yako, share linki hii ili na wengine waweze kubarikiwa zaidi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa SHEDRACK, ninaabudu kanisa la Kilutheri Waswahili, napatikana hapo.
Okay. Oh, karibu sana. Wewe ni mwimbaji binafsi au una kipaji tu?
Mimi ni mwimbaji, ni mtunzi, mpiga wa vyombo, so wazungu wanasema musician.
Oh. Okay, umegawanyika katika sehemu zote hizo. Unawezaje kuzifanya zote kwa wakati mmoja?
Ni talanta tu, kipawa Mungu anakupa basi. Unaweza ukawa na idea ya kupiga, ukaandika wimbo au ukapanga sauti ukawa mwalimu, kwa hivyo.
Oh.
Ni neema za Mungu tu ambayo inatokeaga.
Okay, karibu sana. Tunatamani kujua historia yako fupi ya toka umeanza mpaka sasa ulipofika katika uimbaji sana sana, na jinsi unavyofundisha labda watu waliokuzunguka.
Kujua kabisa nimeanza lini ni ngumu, lakini ni rahisi pia, kwa sababu nakumbuka wakati niko darasa la pili kulikuwa na mahafali shuleni ya darasa la 7.
Okay.
Sasa mwalimu wetu akawa anafundisha kwaya ya shule, lakini nikajikuta wenzangu wakifundisha sauti ni kama wanakwama mahali fulani. Sasa nikajikuta mimi kama napendelewa fulani, imba sauti nyingine, najaribu kuimba sauti nyingine naweza, nikawa ninaimba sauti ya pili. Kwa mwanzo wangu nikikumbuka huwa nakumbuka pale. Lakini pia kuna siku moja walikuja wanakwaya kijijini kwetu, kwaya moja ilikuja kanisani kwetu, walikuja na magitaa kama haya.
Okay.
Sasa wakati wanakula chakula nje, mimi nikajipenyeza ndani, nikaenda nikafungua vile vyombo.
Ukaingia. Okay.
Nikawa napiga. Ukweli nilifokewa ndio, lakini ile ilinizalia kutamani, kutamani, kutamani sana.
Okay.
Lakini mbali na hayo basi, kwa sababu kama ni hivyo watu wengi huwa wanatamani, nadhani tu lilikuwa ni jambo ambalo Mungu aliliweka ndani yangu. Nikaendelea kulipenda, nikalifanya, nikalifanya mpaka hapa nimefika. Lakini pia nina ushuhuda kidogo, mdogo sana.
Okay.
Kuna siku moja Mungu waga anaongea. Kuna siku moja Mungu aliwahi kuniambia nitakupa kitu cha kufanya. Sasa sikuelewa ni nini. Na nikajikuta nimepata hiyo shauku ya kujifunza kinanda. Nilijifunza kinanda naweza kusema wiki moja, na sikuwa na mwalimu.
Ah.
Niliwahi tu kumwangalia mtu mmoja akiwa anapiga piga, afu baadaye ile wiki moja nilijifunza huku nimejificha store. Maana nikipatikana nikionwa nimeingia store nagusa kinanda. Mwinjilisti wetu alikuwa mkali sana. Kwa hiyo ikatokea wale wapigaji wakawa wameondoka, wamesafiri, wamekuja Dar es Salaam, sisi tumebaki Tabora kule.
Okay.
Hasa Jumapili hamna wapigaji, niko Tabora mjini pale. Jumapili hamna wapigaji, kanisa pia limekuwa tu kimya, hamna wapigaji. Lakini ghafla nikasimama, nikasikia nguvu, nikasimama, nikaenda nikaweka biti, nikaanza kupiga. Kanisa zima lilishangaa, nini? Kwa kuna wakati Mungu waga naye huwa ana njia zake za kumpa mtu hizo talanta na kuzikuza ndani yake.
Hongera sana. Yaani umenipa mashaka kidogo hapo uliposema kwamba ulijifunza mwenyewe kupiga kinanda. Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza ndani ya wiki moja kupiga mpaka kupangilia biti na nini? Uliwezaje wezaje hapo? Yaani
Sasa hapo kwa kweli sina maelezo. Mimi kuna sauti tu nilisikia kwamba nitakupa kitu cha kufanya.
Okay.
Mungu aliponiambia nitakupa kitu cha kufanya, nilikuwa na biashara zangu nafanya, sasa nika historia kidogo kana.
Okay.
Lakini Mungu aliponisemesha akaniambia nitakupa kitu cha kufanya. Na kweli kwenye ile wiki moja nilipojua kupiga. Sio kupiga kivile, ndio nilikuwa napiga terere terere, lakini inafurahiwa. Alafu na mimi naifurahia, watu wanaimba vizuri. Hiyo hiyo ndogo ndogo hiyo hiyo.
Okay.
Hasa cha ajabu ni kwamba kutoka kwenye pale pale nilianza kuitwa makanisa mengine.
Oh.
Njoo, naenda. Nikifika pale Hata kama nimeenda kwa baiskeli, lakini kimeanza kupiga nikipewa 5,000, naona ni kubwa sana.
Mm.
Na ilikuwa kubwa, ilikuwa inanisaidia, naweza nikanunua hiki, nikanunua hiki.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza ndani ya mwezi mmoja nilianza kupewa hela kwa ajili ya kupiga kinanda.
Ah, hongera sana.
Kwa hiyo ni jambo la Mungu ana njia zake, inakuwaga tu hivyo.
Kwa kweli, kwa hiyo inamaanisha wewe kuimba kwako ni wito, maana ulisikia kitu ukaamua kulifanyia kazi. Labda hapo hapo una changamoto yote ambayo ulipitia labda kipindi unafanya hiyo huduma yako?
Changamoto zinakuwepo.
Okay.
Kwa mfano, sio rahisi sana
Mm.
watu kukupa nafasi, na pia wakikuangalia, unajua kuna ule uimbaji wa Mungu kasema uimbe, na tofauti na mtu ambaye kajifunza kuimba, anajua kuimba ni tofauti.
Mm.
Sasa wewe wanaweza wakawa wanakuangalia kwamba kwa sauti ya huyu ataimba nini, kaa huko.
Mm.
Kwa nimewahi kushushwa mara kadhaa jukwaani na mtumishi wangu sawa, kiongozi wangu ananishusha.
Ah.
Ambiwa Shedi, shuka hapo, unafanya nini huko? Njoo ufunge vyombo chini huko, simamia vyombo, unaimba ni sauti yenyewe hiyo. Sasa akawa ananiambia vile. Lakini cha ajabu, kuna siku moja nikawa nimeondoka, nilisafiri, nilikuwa na ziara kidogo.
Mm.
Nina marafiki na watu wa Chato, Bukoba, huwa ninaenda kila mwaka. Kwa nimetoka kule, siku nimetoka nikaja kanisani kwake pale pale.
Okay.
Kufika kanisani kwake pale nikapewa maiki, nikaambiwa niimbe. Hasa kuimba, na mimi sikuimba kwa kutumia playback, sikutumia CD.
Okay.
Nikaanza kuabudu. Ndio siku ya kwanza ambayo ilishangaza, yule mtumishi akagundua kitu. Niliimba hivi, watu wakawa wanaangusha viti, wanahala chini, wanahala chini.
Hapo hapo tunatamani hebu tukumbushe uliimba nini? Uliimba wimbo gani siku hiyo kama unakumbuka? Kidogo tu. Kidogo tunatamani kusikia.
Siwezi kukumbuka ni wimbo gani kabisa niliimba, lakini mimi nakumbuka nilishika tu maiki nikaimba wimbo wa kawaida tu niliimba.
Eh. Okay.
Lakini kutoka kwenye ule wimbo hata mimi mwenyewe pia nikaanza kujiogopa. Sasa mtumishi anakuja kupanda kuhubiri, ulikuwa sio muda wake wa kupanda, ilikuwa ni mimi nikiimba, walikuwa kama waimbaji watatu hivi wangefuata nyuma, lakini alipanda pale pale akaanza kuhubiri, na alipomaliza akaniita, Shedi, njoo uimbe.
Mm. Okay. Jamaa tayari ulikuwa ushakubalika. Ah, kwa kweli.
Kwa hiyo changamoto huwa zipo, haiwezi tu kuwa tu ni rahisi tu kafika Bado kuna zingine pia niliwahi kukutana nazo, nimekwenda kurekodi studio, alafu producer kufika studio akaniwekea sauti ambayo imeshachujwa vizuri.
Okay. Yes. Mm. Mm. Eh.
Sasa nilipoisikiza sauti nikasema, mimi nitaimba nini? Nikafadhaika, nikaanza kusikia kama na mafua, kama na kikohozi, kama kwa hiyo inavunja moyo sana.
Okay.
Yeah, kwa vitu ni vingi ambavyo ni bado kuna changamoto zingine za maproducer. Umekwenda kurekodi unashangaa.
Mm.
Nakumbuka kuna jamaa mmoja hivi alikuwa natoka Morogoro nakuja Dar es Salaam.
Eh.
Sawa, sina fedha kwamba nitaweza kukaa labda wiki moja.
Mm.
Lakini unafika pale jamaa anapiga naye story vizuri tu. Alafu anapiga kodi.
Okay.
Bwana sina, Shedi, sina, bwana unakumbuka kitu fulani, bwana hivi na hivi.
Yeye anapiga tu.
Anapiga piga anapiga. Alafu muda ukishaisha anakuambia, tafuta chakula tuleti.
Mm.
Sasa mimi wazo wangu nawaza, jamaa kwenye huu muda si angekuwa ameshafanya kazi yangu.
Mm.
Lakini wala hafanyi. Afanye mambo yake, mnapiga story, mnakwenda mnatembea, haina shida, lakini sio kushughulikia kazi. Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikafanya vikakuumiza na ukagaili na ukaacha. Lakini kama kuna sauti ya Mungu kama ile ambayo mimi nilisikia kwamba nitakupa kitu cha kufanya, ile inanisaidiaga sana.
Mm. Mm.
Pamoja na yote, ile wage inanisaidiaga sana
Kwa hiyo sauti ya Mungu tuisikilize zaidi. Kama ukiitwa na Mungu inabidi uitendee.
kabisa.
Basi tunaenda break kidogo, tukirudi tutaendelea na session nzima ya uimbaji. Mtazamaji wa Omega TV, kipindi hewani ni The King Solomon Karaoke. Na tuko na mtumishi na tumemsikia jinsi alivyokuwa anapambana katika historia yake nzima ya uimbaji mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uzingatie kwamba Mungu akikuita, ukisemeshwa na Mungu, kitendee kazi kitu ambacho umeitwa nacho. Tunaenda break kidogo, tukirudi tutaendelea na uimbaji. Endelea kuwa nasi.
Karibuni Mamstock Store, duka letu linapatikana Bunju A. Kituo ni kwa Baharia, hapa hapa petrol station ya Guda. Duka letu lina nguo mbalimbali, maanake nikisema Mamstock inamaanisha full package. Kuna nguo za watoto mpaka kuanzia watoto wachanga 0 mpaka miezi 18, za mabinti, watoto wa kiume, za kina mama, nguo za kina kaka.
na nguo za kina baba. Sisi tunafanya mpaka delivery. Ukiipenda nguo, ukijua wewe size yako ni gani, ukitufahamisha, basi sisi hatutasita kukutumia popote ulipo. Karibuni sana.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, huachi ninyauke, huniachi ninyauke, ona kupenda, na kupenda, na kupenda mnyunyizi wangu, oh Yesu, oh na kupenda, oh na kupenda, na kupenda mnyunyizi wangu, oh na kupenda, na kupenda, na kupenda mnyunyizi wangu, oh, oh na kupenda. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Yesu. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Yesu. Nalipenda jina lako, nalipenda jina lako, nalipenda jina lako Yesu. Nalipenda jina lako, nalipenda jina lako, nalipenda jina lako Yesu. Nalipenda jina lako, nalipenda jina lako, nalipenda jina lako Yesu. Nalipenda jina lako,
Na mtazamaji wa Omega Online TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The King Solomon Karaoke. Tunaendelea kama tulivyomsikia mtumishi wa Mungu, hakika ameimba vizuri. Mtumishi wa Mungu, hongera sana kwa uimbaji wako.
Asante sana.
Hakika umetubariki sana.
Oh.
Umetubariki sana kwa uimbaji, maana tumeona ukipiga gitaa hili na umekuwa ukipangilia nyimbo zako. Hebu tueleze kidogo jinsi gani unavyokuwa unapiga na huku unaimba. Kuna kitu unakisikia unapokuwa unapiga ndio maana unapata maneno ya kuimba au inakuwaje?
Sijui. Siku moja nimekutana na mchungaji wangu kaniambia kitu.
Okay.
Unajua mimi kuna kitu nishawahi kujifunza. Kumbe ni vizuri sana ukipewa jina na watu kuliko wewe ukijipa jina.
Okay.
Aha. Mimi nilikuwa ninapiga tu basi naimba, lakini mchungaji wangu akanifuata akaniambia kwamba unajua nini? Ukipiga na kuimba unakuwaga vizuri sana.
Okay.
Aha. Lakini sasa mimi kaniingia hiyo nikiimba bila gitaa au kinanda naona kama kuna kitu fulani nilipaswa kuwa nacho.
Bila kupiga.
Lakini pia katika kuendelea kuchimbua kwa nini napenda kufanya hivyo na kwa nini watu wanasema hivyo kwamba nikipiga nikiimba inakuwa ni nzuri. Nikagundua mziki pia una sehemu yake. Kwa kile tu kifaa cha mziki kina sababu kwenye ibada au kwenye tuseme kwenye moyo wa kuabudu wa mtu.
Okay. Natamani kukusikia ukiimba bila vyombo kwa sababu umesema wewe ni mwalimu. Na sasa hivi kidogo tusikie bila vyombo. Sasa kwa kuwa ni mwalimu na imani hautaniangusha. Kwa hiyo tuimbie kidogo bila vyombo, kwamba umekariri kwamba nikipiga vyombo ndio naimba vizuri. Sasa tunataka kwa kuwa ni mwalimu utuimbie bila kupiga hii gitaa. Kidogo tu tusikie.
Yaani nitajaribu. Napenda nyimbo ya dada mmoja anaitwa Shusho.
Sawa. Christina Shusho.
Naipenda, naipenda.
Okay.
Nitaimba hiyo.
Sawa, karibu.
Kama anaimba wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Hakika umeimba vizuri na tumebarikiwa pia. Una lipi la kumwambia mtu aliyoko nyumbani anayekutazama wakati huu kupitia Omega Online TV?
Oh. Mara ya kwanza tunafika hapa nimesikia neno linatajwa sana, kipaji. Kwa hiyo mimi nataka tu kualika kama una kitu chako unasikia huku ndani hakutulii, akifika hapa kwenye studio hizi anaweza kaonekana na akasaidika na akawa mtu fulani kama watu fulani.
Yes, ni kweli. Okay.
Maana kila mtu huwa anaanza hivi, lazima kuwe na mtu atakaye kushika kutoa eneo moja kupeleka eneo jingine. Lakini nilipofika hapo nimesema nasikia kipaji, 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 kipaji kazungumziwa. Najua ni mahali sahihi pa watu kuanza.
Kwa hiyo mtu anayekusikiliza sasa hivi anatakiwa afanye nini ili aweze kuwa kama wewe ulivyokuwa ulivyofika hapo? Yaani afanye kitu gani, azingatie nini?
Mimi sawa, mimi nimesema nilisikia tu sauti inaniambia nitapewa cha kufanya, lakini nje na pamoja na hicho nina nani zangu kama tatu kwenye jambo.
Okay.
Ni kuwekesha muda, kupenda Alafu kufanya mazoezi.
Okay.
Yani wekesha muda, penda, fanya mazoezi kwenye hicho ulicho nacho.
Okay.
Ukikipenda ukajiwekea muda alafu ukafanya mazoezi, unakuwa mzuri sana. Hata Biblia imesema ukifanya kwa moyo wote, kwa akili zote, kwa nguvu zote, lazima unachokifanya kitakupa faida.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. La kumalizia, labda kwa anayekutazama wakati huu kupitia Omega Online TV, kuna mwimbaji ambaye amekaa na kutazama wakati huu, una lipi labda la kumwambia, neno tu la mwisho kwamba azingatie vitu gani au aweje?
Cha kuweza kumwambia ni kile nimeshasema tayari.
Okay.
Yani hakuna njia nyingine atakayoifanya. Ni kukipenda alichonacho, kukiwekea muda na kufanya mazoezi.
Okay.
Ni hicho tu. Kingine, ukisikia sauti ya Mungu basi wewe fanya, hata kama ikoje, wewe fanya. Kama Mungu amekwambia fanya, fanya.
Sawa, tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, na hakika mtazamaji, na imani umebarikiwa na umeelimika kidogo kupitia swala zima la uimbaji. Amesema ili uwe mwimbaji mzuri natakiwa uzingatie nini? Muda, uzingatie nini tena kingine?
Upende, fanya mazoezi.
Upende, na cha tatu Hiyo ndo natakiwa baki nayo. Hiyo ndio kodi nakupatia wewe mtazamaji wetu. Zingatia kitu alichotuambia mtumishi wa Mungu. Mtumishi amesema wewe ni mwalimu mwimbaji na pia una labda na nyimbo zako ambazo umeshazifanya.
Nina nyimbo nimefanya.
Okay.
Ndiyo.
Na zinapatikana katika mitandao ya kijamii?
Bado hazijatoka, lakini kuna nyimbo niliwahi kufanya.
Okay, tunashukuru sana. Na labda la kumalizia, unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii ili kuna watu wanatamani kupata huduma yako, lakini sasa kupitia mitandao yako ya kijamii nafikiri watakupata zaidi kama Facebook, Instagram pamoja na TikTok.
Niko Facebook, Instagram, TikTok, hivyo ya vijana iko SHEDRACK Tiluli.
Yes. Yes. Okay, SHEDRACK. Kote ni SHEDRACK.
Zote hizo ni SHEDRACK Tiluli.
Sawa, tunakushukuru sana kwa kuja na peleka salamu huko Wazo Hill KKKT. Ndio tunawapenda sana.
Amina.
Na mtazamaji wa Omega Online TV, kipindi hewani ilikuwa ni The King Solomon Karaoke na tupo na mtumishi wa Mungu na ndio tunamaliza kama hivyo. Langu jina naitwa Thomas Joseph. Kumbuka kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu. Pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na TikTok tunapatikana kama Omega Online TV. Unaposhare ndipo unapobarikiwa na sisi pia tunapobarikiwa. Pia tunaposhavu na Mom's Talk Store, wanapatikana Bunju A kwa Baharia, karibu na Shell ya Guda Petrol Station. Wanakuambia njoo na mwanao upendeze, au njoo wewe mwenyewe mzazi upendeze, mama, baba, kaka, dada, wote pale kuna pamba nzuri ambazo ukizivaa wewe unaweza ukapendeza zaidi. Tukutane tena wakati mwingine na Mungu akubariki sana. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Tuwe na siku njema. Bye.